Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Jina anaitwa Peter Mizambwa, ni mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Tanzania na ndiye mkuu wa usalama barabarani wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Kwa hiyo ili tuwe salama kama mnavyosema hiyo kanuni yenu, pikipiki Ili uwe salama lazima ufuate taratibu, kanuni na sheria za usalama barabarani.
Safiri salama.
Mojawapo, kuendesha pikipiki lazima uwe umevaa kofia ngumu, na ukimpakia abiria lazima awe amevaa nini? Kofia ngumu. Na ndio maana ukinunua pikipiki, ukienda kununua pikipiki kwenye yadi ya pikipiki unapewa kofia ngapi?
Mbili.
Na hiyo haijalishi. Mwingine ukimkamata anasema mimi pikipiki yangu sio ya biashara, ibebi abiria. Hata kama ni binafsi, lakini si unapakia rafiki yako, unampakia mamako, unampakia mjomba wako, huyo ni abiria. Yoyote anayopanda kwenye chombo cha moto ni nani? Kwa hiyo anatakiwa avae nini? Na usipofanya hivi, ina maana hakuna usalama. Matokeo yake unapata ajali, vichwa vinafanyaje? Hivi niwaulize, ukivunjika mguu au mkono unaweza pata spare? Spare hamna. Kichwa
Hakuna spare.
Sasa nyewe waongo, ukivunjika mguu na mkono spare yupo. Hakuna mguu wa bandia, hakuna mkono wa bandia, ila kichwa kikipasuka utapata spare wapi? Hata uende India, Uingereza. Kwa hiyo kichwa kipasuka hapo kwenye lami hakuna nini? Ndio maana tunasema mvae kofia ngumu kwa ajili ya usalama wako, sio mpaka umuone askari wa usalama barabarani eti ndio unaanza kuhangaika. Sawa jamani? Kwa hiyo hizo ndio nini? Ndio usalama. Msiseme tu pikipiki safiri salama. Msifanye tu kama mazoea, tubadilike. Kwa sababu amezungumza hapa askari Jacob, amesema hivi, nyinyi nyote mnategemewa, ni tegemezi. Wewe unategemea sasa hivi ukifa kuna ndugu yako atakayechukua mkeo na watoto wako awasomeshe, awalishe. Kwa hiyo kwa nini yani cha kwanza tunaita usalama wako kwanza. Cha kwanza usalama wako Kwa hiyo vaa kofia ngumu.
Kwanza.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini amewaambia hapa Sajenti Ali kwamba kifungu namba 39, lakini pia ameelezea hapa kuna kifungu kingine tukisema usipakie abiria zaidi ya mmoja, kifungu namba 59 cha sheria ya usalama barabarani, usipakie abiria zaidi ya mmoja. Unaelewana? Usipakie abiria zaidi ya mmoja kwa sababu ni hatari. Labda niwaambie, kuna ajali ilitokea hapo kwenye mataa hapo karibu na benki kuu ya zamani hapo, kutoka hapo hapo picha ya Mwalimu pale. Wale mtu na mdogo wake wale wa pikipiki si walipasuka vichwa. Sasa wangevaa kofia ngumu wangepasuka vichwa. Lakini niwaambie tu hapo na ama nafikiri mmeshanielewa. Niwaambie mwenyekiti wetu hapa amezungumzia kuna watu wanatenda uhalifu. Wanatumia pikipiki kupola dada zetu pochi, wanapola simu za watu humu mjini kati. Huo ni uvunjifu wa sheria. Ni wizi huo. Wizi kwa kutumia nini? Chombo cha moto ambayo pikipiki. Lakini pili, kuna watu wanavunja sheria kwa makusudi. Wanatoa kule kwenye ile bango la moshi au tunaita exhaust. Kuna kitu tunaita muffler. Wanatoa zile chekecheke. Hapo akipita mji mzima pu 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 pu. Hiyo tunaita kwamba ni matumizi mabaya ya chombo cha moto ambacho pikipiki. Unabuguzi nini watumiaji wengine wa barabara. Lakini kuna wengine plate number ile wanaikunja. Baada ya plate number imewekwa ili nini? Ukifanya tukio lolote au ukifanya ajali watu waweze kuiona. Kwa hiyo watu wanaikunja hivi plate number hivi. Lakini wengine wanaigeuza plate number baada ya kukaa hivi ionekane, wanaiweka, wanaigeuza inaangalia huko juu mbinguni. Sawa? Lakini niwaambie tu mwenyekiti, mifano iko mingi. Jana kuna mwendesha pikipiki mwenzenu, simtaji jina, amefungwa miaka 3.5. Yule mmiliki Kafungwa miezi 6. Kwa hiyo tunakwenda kuna katibu hapa amesema DTO sasa hivi tuliompata kuna neno ulilitumia kwamba mtu mzuri sana.
Mtu mzuri sana.
Kwa hiyo uzuri wangu mimi ni huo, kufuata taratibu, kanuni na sheria. Lakini we kama ufati hapo, mimi sio mzuri, mimi ni mbaya. Kwa sababu unavunja nini? Sikupigi, sikutukani. Mimi nafuata taratibu, kanuni na sheria. Nimemwambia jana, sikupa taarifa, na kila ninachofanya mimi namwambia mwenyekiti, kwa sababu mwakilishi wenu. Na kila anachofanya mwenyekiti sasa hivi tunashirikiana naye kwenye operation, au wanaopasua exhaust, wanaofanyaje, au wanaopola. Kuna wale waliokuwa na wamepola pale, nafikiri siku ile usiku, sijui kama nilikupigia, wananchi walitaka wamnani yule, kishaenda jela nafikiri miaka 3, anatumia pikipiki kukwapua simu za watu na nani, mama akamng'ang'ania dada pale na mkoba wake, tukawahi pale. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa wale ambao wanavunja sheria kwa maksudi, mtawapeleka mahakamani kwa mujibu wa sheria na mtakwenda Butimba magereza kwa mujibu wa sheria za nchi. Awi hapo, mbona amnipongezi?
Tawala.
Sema ndio afande. Ndio afande. Sema ndio afande. Ndio afande. Mbona mtoe sauti? Haya, piga makofi. Kwa hiyo habari za mishikaki, habari za kuendesha pikipiki haina bima, habari ya kuendesha pikipiki uvae kofia ngumu. Sema leo mwisho, nyanyua mkono juu. Sema leo mwisho. Sema leo mwisho. Sema mwisho afande. Mwisho afande. Mwisho afande. Mwisho afande. Nawashukuru sana. Kwa hiyo hapo nadhani tuko pamoja. Mifano iko mingi. Nadhani ilikuwa tu haraka haraka, lakini nilikuwa nataka niandae na mifupa. Na picha ninazo za wale ambao wamepasuka vichwa au miguu tunaokota mifupa. Wanaanguka, mfupa unakatika unatoka nje, tunachukua. Oh, daktari anasema huo hauna kazi. Huo ni mguu wa kukata. Sawa?
Ndio mkuu.
Sema ndio nani? Ndio afande. Tufate nini?
Sheria.
Lakini pia mwenyekiti, siku moja uje uandae hivi hivi, ikiwezekana tukutane pale, tukutane kwenye uwanja, hata pale uwanja wa Nyamagana. Tuandamane maandamano ya amani. Twende pale Buzuruga. Tutachagua twende hapo Bugando au Seketule. Tukaone wagonjwa nani, tukaone wagonjwa ambao imesababishwa ugonjwa wao umesababishwa na ajali za barabarani, ambao hawajavaa kofia ngumu, ambao walikuwa wanaenda mwendo kasi, wana overtake kushoto. Duniani ulishawahi kuona mtu ana overtake kushoto? Lakini nyie baadhi yenu wana overtake kushoto. Taa nyekundu zimewaka, hawataki kusimama, wanapita taa nyekundu, wanakwenda mbele, wanakutana na Scania, wanaingia chini ya uvungu, biashara inaishia hapo. Kama pikipiki aliweka mziki wake, ameweka mziki pale, tunasikia tu chini ya uvungu mziki, mtu atang'aa. Kwa hiyo mbadilike. Sawa, mbadilike. Tunaelewana?
Ndio.
Tutafuata sheria. Mifano iko mingi. Na mwingine nimetoka pale nimeambiwa kuna yule aliyogushi. Unajua ukichukua kwa mfano kwenye plate number ile ya pikipiki, ukaitoa ile halisi, alafu ukatengeneza ya kwako ukafunga pale nyuma, yale maandishi yenu mnageuza. Baadaye T500 unaigeuza inaangalia juu. Hiyo tunaita forgery, kugushi. Kuna mmoja tumetoka kumtolea ushahidi, amekiri. Nadhani yule yani kugushi, nadhani miaka 5 7 na kuendelea, yule anafungwa. Bodaboda. Kwa hiyo hebu jithaminini, fanye bodaboda au uendeshaji wa pikipiki ni kazi kama kazi nyingine. Thamini kazi yako. Kama mimi hapa si afande. Kwa hiyo nathamini kazi yangu ya uafande. Si dharau. Hasa kama mimi niko hapa afu naenda baa naanza kunywa pombe. Au hivi na uniform na kunywa pombe naanza kukojoa barabarani. Naithamini kazi yangu. Kwa hiyo na nyinyi thaminini kazi yenu. Yaani usiwe kama kuna wale bodaboda tunawaita nani wale.
Yaani miguu anaweka hivi, hii miguu anaiweka hivi, alafu tako hili anaweka hivi. Umenielewa? Sasa akifanya hivi, akija kugeuza hivi, kesha ingia mbele ya uso. Sasa msifanye hivyo. Tunaelewana? Tunaelewana?
Ndio afande.
Pikipiki Uwe salama kweli.
Usafiri salama.
Na hiyo kanuni yenu inaenda na sisi. Kazi ya jeshi kuu ya polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kusafiri salama huku tunafanyaje? Tunaulinda usalama. Tuko pamoja hapo?
Ndio afande.
Awi.
Hawa.
Hawa.
Awi.
Kwa hiyo wale wanaotumia pikipiki kwa ajili ya wizi na pikipiki kusumbua wananchi huko mtaani kwa sauti kubwa, pikipiki wanageuza namba, pikipiki wanaandika namba zao, wanaweka chases. Kwa hiyo tukikukamata, na bahati nzuri sisi serikali nimeshaongea na wanasheria wa serikali, nishaongea na mahakimu, na wao wenyewe wanasema hao wanatukwangua sana, tukipita mtaani wanagonga taa zetu wanakimbia. Kwa hiyo hawa afande twende nao pamoja kwa mujibu wa sheria, tunaenda kweli sambamba. Kwa hiyo badilikeni. Awi.
Hawa.
Awi.
Awi.
Lakini la mwisho niseme hivi, kuna dawati la jinsia, baadhi ya waendesha pikipiki hiyo hiyo kwenye jinai kuna yale makosa ya jinai, wengine wanabaka, wengine wanalawiti, wengine wanatumia pikipiki kubeba bangi kwa maana madawa kulevya, wengine mirungi, wengine wanapakia vitu vya wizi. Acheni, utafungwa kifungo cha maisha jela au miaka 30. Kwa hiyo acheni hivyo vitendo, jamii inawaangalia na jamii ndio nyinyi. Kwa hivyo vitendo vya jinai acheni. Kuna watu wanachora ramani, wanaiba pikipiki. Kuna kwa mfano kule Buzuruga, nani kule wapi kule Buongo, wanasema sasa hivi umezuka wizi wa beti, wanaiba beti za bajaji, wanaiba matairi, mtu akipaki anaiba tairi. Kwa hiyo badilikeni. Wanachora wanasema aisee, kijiwe cha adhabu yake kuanzia miaka 5 na kuendelea. Yaani kwa mfano mimi namwambia mwenyekiti, njoo hapa polisi hapa, kuna pikipiki ya Jacob amenunua mpya, njoo iibe. Funguo ameiweka sehemu fulani. Alafu huyo anakuja anaicheki funguo pale, namsukumia, anachukua, anaiba ile pikipiki. Ukagundulika baada ya upelelezi kwamba mimi nimemcholea mwenyekiti. Kwa hiyo mimi ndio chola mshiriki, miaka 5 jela, huyu miaka 7 na kuendelea, mwizi, umeiba pikipiki. Tuko pamoja hapo?
Ndio pamoja.
Kwa hiyo badilikeni, badilikeni. Kwa kuwa tuna nani, kuna mambo ya kuna mwenge unaingia, umeshaingia huko nani Ukerewe sasa hivi mkoa wa Mwanza, kesho Ilemela, Jumamosi Nyamagana. Kwa hiyo wale wa Nyamagana tuwe pamoja kushangilia mwenge wa uhuru na kuzindua miradi ya serikali. Kwa hiyo mimi nadhani mwenyekiti niishie hapa. Nashukuru sana, niwashukuru sana, mmekuja kwa wingi, lakini niwashukuru meza kuu, lakini pia niseme tu nimshukuru afisa wa TARURA. Lakini muwa mnalalamikaga, oh, hatuna vituo, hamna nini. Sasa kama upele umepata TARURA ndio wanaohusika na barabara za mijini na mjini na vituo.
Kunaji.
Kwa hiyo upele umepata Kwa hiyo niwashukuru mwenyekiti, niishie hapa.
Kunaji.
Nitaomba siku nyingine uandae kikao kikubwa cha DTO wilaya ya Nyamagana kuongea na ili tuwape. Amesema hapa Sergeant Yani tuna madini mengi, na hayo madini yatakiwa tuwape nyinyi au dhahabu. Tunaelewana? Awi. Mimi naomba niishie hapa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.